Naam, mwadia wakati wa pita pita za kwangu tupate kujua yepi yamejiri, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo lipi? Nianzie eneo la kule Kabula. Kabula iko kule Bumula. Kabula kule Bumula, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo jamaa mmoja aliyejawa na hasira za mkizi aliamua kubomoa nyumba yake mpya ya kifahari alipogundua kwamba baba yake mzazi alikuwa amehamia humo. Yasemekana kwamba baba yake mzazi, huyu ni jamaa ambaye amejenga nyumba kule Ushago. Amejenga nyumba nzuri, lakini alikuwa afungue nyumba yenyewe mwezi ujao, yafaa afungue nyumba hiyo mwezi ujao. Lakini la kushangaza ni kwamba akiwa tu kule ambako anaishi, tu imagine anaishi Nairobi, basi akapata ripoti kwa jirani kwamba babake mzazi amehamia kwa nyumba yake. Kwa hivyo akajiuliza, mbona baba ahamie kwa nyumba yangu? Sababu baba ako na nyumba yake nzuri. Akafika nyumbani haraka kwenda, akagundua kwamba kumbe baba alifika mahali akatofautiana mama, wakakosana na mama, na walipokosana baba akachukua virago vyake akahamia kwa nyumba ya kijana. Na kama vile basi mila za kule zinavyosema, ni vibaya kwa baba kuhamia kwa nyumba ya kijana pasipokuwa na utaratibu fulani. Ikaonekana kwamba yafaa afanye matambiko fulani of course za kule, lakini kijana akaona hii sasa, kwa hasira akakasirikia baba yake ndiye ahame, juu hataki kuhama arudi kwa mke wake, yani ambaye ni mamake. Kijana akaamua kubomoa hiyo nyumba, na ni nyumba ametumia hela bana, kabomoa nyumba yake. Sasa jana alifanya vizuri ama? Na mzee naye, really? Mmeishi na mama tangia huko. Sasa hizi ndio unatoroka kwa mama unaenda kwa nyumba ya kijana. Hakuna njia nyingine ya kusuluhisha issue zenu. Sasa nyumba imebomolewa hivyo. Anyway, ilifanyika kule Kabula, eneo la Bumula. Hai, semi kitu. Nikavuka nikatoka kule moja kwa moja nikaenda mpaka eneo la Nonkopir. Nonkopir iko kule Kitengela. Nonkopir kule Kitengela. Natumai nimesema jina vizuri. Naam, kule kuna kivumbi kilitifuka kwenye ploti moja eneo hili, kidosho mmoja alipomkaripia pasta na kumrushia maneno vikali akidai kwamba alijaribu kuingilia uhusiano wake na mpenzi wake. Msichana huyu ni msichana ambaye walikuwa wameenda kwa pasta, wanapanga kuoana na ndugu fulani kanisani. Kwa hivyo akaenda kwa pasta, wakamwambia pasta, tunataka panga kwenda kuona wazazi, ndio tukubaliana wazazi na kadhalika, ndio tupange harusi. Pasta akawapatia go ahead, akasema it's okay. Lakini kabla tu waende kwa wazazi, msichana akaenda, si anajua kwa ndugu. Siku moja jioni ndugu anaona msichana ametokea kule na begi yake na nini, yani ameamua kujipeleka. Akasema siwezi ngojea ati wapeleke mahari na nini, hapana. Akajipeleka kwa ndugu. Alipojipeleka kwa ndugu, ndugu akaona hapana, hii si poa. Aka kisiri tu hakuambia msichana, akampigia mchungaji wake simu, of course akamtumia text akamwambia mchungaji, juu kwa mchungaji haiko mbali sana na kwake. Akamwita mchungaji kwake ndiye aweze kuwashauri, maana amekuja sasa atafanyaje. Kwa hivyo mchungaji alipokuja, mchungaji anajaribu kumwambia hapana, yafaa mngoje kwanza. Akijaribu hivyo, msichana aliwika. Akamwambia mchungaji, shughulika na kwako, hii ni ya kwangu, acha kutaka kuniharibia uhusiano wangu. Yaani huyu msichana alikuwa na nia gani? Ametumwa na saitani ama she's meant to be the wife to this man? Okay. Utahamaje tunaenda kwa ndugu na hata kabla. Okay. Ni eneo lipi? Ni eneo la kule Kitengela alifanyika. Ndugu, kwa makini. Chunga sana. Anyway, dada pia kweni makini. Na nimalizia katika eneo la Machakos, nikatoka tu hapo Kitengela nikavuka mpaka Machakos mjini, ambapo kuna demu moja mwenye urembo wa kustaajabisha. Yaani msupu kweli wanasema vijana. Ako sawa, ameumbika akaumbika. Lakini la kushangaza ni kwamba kuna kasheshe zilitokea. Alienda kwenye duka moja la kijumla, supermarket. Na alipoenda pale, akaenda akajifanya ananunua vitu zingine, akaamua kuficha. Kwa kuficha hakujua CCTV kamera zinamuona. Kwa hiyo basi kasheshe katokea wakati ambapo basi aligunduliwa akiwa ameficha, na kile ambacho ameficha si chakula eti amekosa, sio mavazi eti amekosa mavazi, Ni mapambo, amechukua makeup sijui ya kujipaka. Yaani ni mrembo, lakini bado sijui kama ni urembo wa kweli ama ni urembo wa kujipakapaka tu na kujipodoa, sijui. Lakini basi aliaibika vya kutosha kwa kwenda kuiba mapambo, mafuta ya kujipaka na kadhalika. Really? Hata ni heri angeiba chakula juu yako na njaa. Sasa mapambo ndiye anaenda kuiba. Anyway, wizi si mzuri, omba upewe, la sivyo tabia gani hiyo? Ni tabia mbaya pia. Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu. Haya yalifanyika wapi? Machakos mjini. Semi kitu. Make sure umezidi kusemezana nami pale. We, ulimwengu na mambo nakwambia. Ni mambo na vijimambo, au sio? Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu baada pale ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa then go direct pia ku click notification bell. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, Alafu weka comment yako hapo chini pahali pa write a comment, weka comment yako tupate kujua asemaje, lipi limekubamba, la kule Kabula Bumula, la kule Kitengela ama Machakos mjini. Semezana nami kama ushaipatana kisa chochote cha karibiana na hicho, semezana nami lipi limekubamba zaidi. Naam, kwa hivyo make sure umesubscribe, kiambia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell, then weka comment yako hapa. Alafu hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu nipe thumbs up. Thumbs up means like. Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Tumalizie huko, eh? Haya basi, tunapomalizia malizia mada yetu, mpendwa msikilizaji, muda ndio huo wayoma kweli kweli, lakini tunashukuru Mungu tunapozidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Tunashukuru Mungu. Mwingine sasa pale anasema pale Duncan Kale Mwanyangu asema pale mimi niko na mzee mmoja anaitwa Mzee Kiwanda, nampenda sana, na kwa wale wanadhulumu wazee akipatikana afungwe kifungo kisichopungua miaka 100. Okay, haya sawa. Kuna mwingine anaitwa David Kere Subuki anasema wakongwe pia tusiwanyime haki yao kwa sababu ni na pia sisi tunaangalia hapo hapo hapo. Kwa hivyo basi tuwape heshima inayostahili. Pia mtu akifanya kitendo anajiuliza, na kama ni yeye anafanyiwa hivyo basi ingekuwaje? Subukia yupo pale. Laban Tanui Kaptela anasema yuko pale ndani. Frederick S. Vasha pia anasema ako in. Kuna huyo Alfred Bilagata anasema hapa Kiptaiwa Baringo County, ninajukumika kuona kwamba wakongwe wamepata uzawa kwa kutafutia vyakula na maji. Okay, sawa sawa, usawa ndio inamaanisha usawa. Sawa sawa, tunashukuru pale wasemaje nawe tunapozidi kwa pamoja na tunamalizia malizia pale. Mwingine hapa anasema vipi kwenye jumbe, asema Karoa LD asema Viki, siri ya mafanikio ni kutunza wazazi wako, waishi mahala pazuri, wakule vyakula mzuri na wape kile wanachohitaji, hakika utaona matunda yake. Shalom mtumishi Karo Odhe kutoka Eldoret, asante sana. Niko ndani Kibet Kapsoit kutoka Kericho. Alafu kuna mwingine anasema Bwana asifiwe sana. Huo mjadala naona kama unanilenga mimi. Nina vijana na tuko hapa Nairobi. Namaliza hata mwezi mzima bila hata kuwaona, hata nikiwa mgonjwa nisipowaita hawawezi onekana. Nahitaji maombi, hata kunipigia simu hawawezi. Hata mmoja mke wake alinitukana akaniita mchawi na alikataa, haonekani. Okay, haonekani kwangu, lakini zaidi ya yote nilimsamehe. Cha msingi ni maombi nahitaji kwa ajili ya hawa watoto wao. Huyo anasema yanamlenga, yani unatengaje tu mzazi wako? Anyway, haya. Mwingine anasema pale kumbe wazazi ni kupenda wazazi ni lazima. Mimi niko na ushuhuda wa jana, mamangu wakati alipokea zile pesa alisema nibarikiwe, wazazi wetu ndio mniombee 200. Okay. Mliniomba 200 nikamtumia saa 4, kufikia saa 11 mtu akanibariki ni 2100. Kwa hivyo tuchunge wazazi wetu wao. Yeye alituma na akapata kubarikiwa. Sawa. Victor Ano Bungoma, huyo mrembo wetu apokee uponyaji wa haraka katika jina la Yesu. Amen. Hapo sasa wangu MC, baba na mama, naye mama ni mama. Pasteo Manuel Shindi 1GB. Sawa sawa. Na anasema my uncle who is a senior chief aliachilia mamake akahangaika siku ile alikufa, akatengeneza choo na bafu juu ya aibu ya mama yake alikufa juu ya shida na njaa, alikuwa anaombaomba chakula. Hii okay. Pita pita angebomoa hiyo hao, na hapo kwa pasta ni makosa, nani atabariki hiyo ndoa? Mrembo please wachana na hayo. Mwingine pata anasema vipi? Anasema unatupeleka kwa kijana niokotwe akimie, alikimbia kuliko hizi gari. Okay. Za kinatwa. Anasema pale we muda hunami. Ya mwisho hapa simu. Bilio sema hello?
Fikiri, habari ya asubuhi.
Yes. Mzuri sana.
Yes, unaongea na Onesimus Stella Mlolongo Phase 3.
Wewe ndio unatumalizia Onesmus, wasemaje?
Niko mzima. Sasa mimi nikimalizia, asante sana kwa mjadala huu wa kutunza wazazi, na mimi ningetaka tu nitoe onyo kwa wale watu wale wasichana wanaolewa siku hizi nyumbani kwamba kuna laana.
Naam.
Unapokuja pale na unaanza kuona mama wa mzee wako akiwa mchawi, tuchunge sana. Barikiwa.
Okay, baraka pia.
Mpendwa msikilizaji, muda unami kuendelea zaidi, basi nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe, endelea kuzidi kusikiliza Biblia Husema Broadcasting. Asante kwa mchango wako, kwa wote ambao wamechangia pale kwenye mtandao. Kuna kama Daniel Mwoki Nzioka asema kweli kabisa Victor, laana kwa yeyote asiyeheshimu wazazi. Asante kwa wimbo Viki, wimbo huu umegonga ndipo. Dennis Otieno asema Victor, bado tuko ndani, karibu sana. Naam, katika kule kumalizia, mpendwa msikilizaji, nipate kujuza tu kwamba ni vema tupate kuheshimu wazazi. Lile la kutilia mno unapofanya lolote ni kwamba jua kwamba wakati ambapo unawadhulumu na kuwatelekeza hao wazazi, walipokuwa na nguvu za kufanya kazi walifanya kazi na wakapata pesa, wakakusomesha, wakakulea, kama ni uchafu walikupanguza na kadhalika. Wakati ambapo nao wanakuhitaji unawatenga. Ni mbegu unapanda, na kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo jipange. Vile vile pia jua uzuri wa kitu ungali unacho. Wakati ambapo utakipoteza, kuna watu ambao wana tabia mbaya. Mzazi akiwa na mzazi anamtelekeza na kadhalika. Mzazi anapoaga ndio huyo anaenda kununua vitu ya bei ghali, nguo za bei ghali, jeneza bei ghali, matanga yanafanywa ya kifahari, lakini mzazi aliishi kimaskini na wewe upo tu. Haya, vile vile wengine pia unamdharau mzazi wako eti ni mchafu, eti amezeeka na kadhalika. Nawe pia kuna siku itafika huwezi oga mwenyewe. Kuna siku itafika huwezi jipikia. Haya. Vile vile pia asema mheshimu baba na mama ili siku zako ziongezeke. Wengi wetu twafa mapema, vifo mapema mapema tu, kisa na maana hatukuheshimu wazazi wetu. Chunga sana usije ukajipata pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuwadiane hapo kesho panaojaliwa kwa kipindi kingine kama hiki, na pia ikiwezekana jioni ya leo. Mungu awe pamoja nawe. Muda usio kwa mrefu tutakuwa napata mahubiri kisha.